Jeanine Mukandayisenga, mchezaji wa Yanga Princess. Huyu bana, jinsi yake imekuwa na utata siku za hivi karibuni. Ni baada ya shirikisho la soka hapa Tanzania TFF kuandikia timu ya Yanga Princess kuwa mchezaji huyo hatoruhusiwa kucheza kwenye michezo ambayo inafuata mpaka hasa pale uchunguzi ambapo utaendelea kubaini yeye ni mchezaji mwenye jinsi gani, ya kiume ama ya kike. Mchezaji huyo naye amezungumza kuhusu taarifa hizo ambazo zinaenea kwenye mitandao ya kijamii ambazo zina utata juu ya jinsi yake.
Hawa wanaogopa. Mimi ni mwanamke, nacheza timu za wanawake, nacheza timu nyingi za wanawake za Rwanda, za Tanzania. Hawa wanaogopa, hawa tunawapiga magoli mengi sana. Washabiki wa Yanga muje kuangalia, muje kuangalia, tunawapiga magoli mengi sana, tunachukua ubingwa.
Ukiachana na mchezaji huyo Jeanine Mukandayisenga, ifahamike huko nyuma viliwahi kutokea vimbwanga kama hivi hivi. Caster Semenya, mwanariadha kutokea pale Afrika Kusini, aliwahi kuwa na utata kwenye jinsi yake, pamoja na Barbara Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Zambia. Wao pia waliwahi kuzushiwa taarifa kama hizi ambazo Jeanine Mukandayisenga zinamkumba kama sasa hivi. Hatujaishia hapo, tumemtafuta mmoja wa waandishi wa habari kutokea pale nchini Rwanda, Patrick Gakumba, ambaye na yeye anatueleza tetesi hizo nchini Rwanda zinazungumzwaje kumhusu mchezaji huyo Jeanine Mukandayisenga.
Taarifa ni kwamba Rwanda, mimi nasikia na watu wote wanasikia hapa kwamba huyo inasemekana na jinsia sijui ya kike na kiume, yaani inavyosemekana sasa, kwa sababu hakuna aliyemwangalia kabla hata hajaenda kucheza Yanga, alipokuwa anacheza Rwanda, walikuwa anasema yeye ana jinsia sijui ya kike na kiume, lakini sasa kwenye minongono yake mwenyewe muda mwingine sijui eti anawaambia wakina dada kwamba yeye sio mwanamke eti ni mwanaume. Sasa hiyo yeye sasa hiyo ni siri sasa ya madokta kumwangalia, ndugu yangu.
Haya ndo mambo yalivyokuwa bana kumuhusu Jeanine Mukandayisenga. Sisi letu ni kusubiri, je, ili litaishaje? Je, Jeanine Mukandayisenga jinsi yake ni ya kiume ama ya kike? Maana TFF wanasema uchunguzi unaendelea. Mimi ni Frank Mnubi, nyuma ya kamera ni Mudi Graphics.